Vikwazo vinavyokuja mbele. Ndio maana tunategemea baada ya maombi mtaji wako ongezeke. Baada ya maombi mtoto wako anayeruka madirisha ya shule atulie shuleni aanze kusoma. Baada ya maombi kuwe na matokeo fulani. Lakini kama maombi yako yako chini ya wachawi, baada ya maombi unapata matatizo na unakata tamaa hata kusali. Ndio maana tunaposema jikane kwenye maombi, jitese, omba mpaka jasho, omba, omba likatapaa labose, omba kwa nguvu. Tunataka ujue ya kwamba na wachawi wanatumia maombi hayo hayo kukusogeza ili wakupelekee matatizo baadaye. Unanisikiliza ninachosema? Hebu mtikise mwenzako, mwambie acha kuzubaa. Mwambie kaa vizuri. Sema kwa jina la Yesu, rudi kwenye nafasi ya nguvu. Unapokuwa dhaifu unasikia neno, unapokuwa dhaifu kwenye maombi, muda wote unapokuwa dhaifu uko na wachawi, alama uko ibadani. Kwa sababu mpaka wa wachawi na mpaka wa wapendwa upo karibu sana. Maana wachawi nao ni watu wa kiroho, sio watu wa jamii. Wachawi sio watu wa shirika la ukimwi. Wachawi ni watu wa kiroho. Wewe mtu wa kiroho ukitoka kwenye nafasi yako ya kiroho, unajuaje umetoka kwenye nafasi yako ya kiroho? Unapokuwa unafanya chochote pasipo nguvu ya Roho Mungu. So dalili ya kwanza kwamba wachawi umewashinda ni hiyo kwamba unakuwa unafanya kitu kwa nguvu. Wakorintho wa pili anasema hivi 10 kuanzia 3 mpaka 5 kwamba tukiangusha ngome. Sasa unaelewa imani ya wachawi inaanza wapi? Andika kwenye mawazo yako. Unaweza ukawa unaomba mawazo yako mbali. Tukisema huyu mtu ana imani kubwa, maana yake mawazo yake yanaelekea neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote. So mawazo yangu yanaelekea kwamba nguvu zote, hata za wafalme wa giza, hata za powers, hata za majeshi ya pepo wabaya ziko chini yangu. Ninapopata ile mwamko wa neno la Mungu ndani, ninajibidiisha kwenye maombi, na ile bidii inafungulia nguvu iliyo ndani yangu. Waefeso 3:20, kuna nguvu ndani ya kila Mkristo. Sasa ile nguvu ni aina ya nguvu inayojichochea. Wangapi wanakumbuka baiskeli za zamani Phoenix? Wangapi wanazikumbuka? Zilikuwa zinawaka taa baada ya mtu kukanyaga sana. Kadri unavyokanyaga ndio taa inawaka. Si ni kweli? Umeelewa ninachosema? Ile nguvu inaitwa dunamis au dynamo. Dunamis maana yake ni nguvu inayojizalisha kwa kuchochewa. Kwa nguvu ya maombi. Kwa nini tunasema omba? Yesu mwenyewe anasema hamjakaa na mimi hata lisaa limoja. Hata hivi tukiwa tunashughulikia maombi ya wachawi lazima tuwe na muda wa kutosha. Ndio maana nimekusihi sana, kama utapata mwanya fanya vurugu uje usiku. Maana usiku hapa huwa anakuwepo saa 3 mpaka saa 10 asubuhi. Wale wanaokuwepo nafikiri wanaomba sana, kwa sababu tunahitaji muda wa kuomba, sio haya masaa machache baba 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 umemaliza. Hamna. Wachawi wote washinda kwa moto wa kuzima. Unahitaji moto wa kuchochea, sio moto wa kuzima. Sema amen. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Walikuwa waombi, walikuwa wanaomba, ile walikuwa wanaomba kidhaifu. Baba, sijui kama walikuwa wanaomba Mungu Yehova, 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 ututetee, majaribu yanakuja. Usingizi. Ukiona mtu anaomba chini ya usingizi au ana mawazo mengi, ujue yuko chini ya utawala wa chawi. Yuko chini ya utawala wa chawi. Na yeye ukaomba kwa nguvu. Hebu nyanyua mkono wako juu, jikumbushie maombi yenye nguvu. Nataka uingie, maana wengi ni kama mmechoka. Okay, usiwe dhaifu. Joyce yuko wapi? Joyce, watu wa Kanyama hawaji, jana wakuja. Hakikisha wanapokosa nauli unawaambia baba anayo nauli ya kuwapa. Lakini wasimisi hizi siku, tunadili na wachawi. Umesikia? Yes. Ndadau wapitie wote, wape taarifa. Kama ni kesho au ni lini.
waweze kufanya hiyo kazi. Sasa unisikilize, sema amen. Nyanyua mkono wako juu. Mwili usiutetee. Mwili mara zote utasema wewe utaugua, maombi ya nabii haya utaugua, utaugua. Sikiliza. Sikiliza. Unaona mimi ni kijana ila ni baba Mimshaki. Ni kijana kabisa kwa sababu siuendekezi mwili. Kwamba niwe kama muhindi hapa nina makario au nina kitambi cha nani cha uzembe. Hapana. Ni muhimu sana ukawa unani mwili ukawa mwana mazoezi makali. Mkali wa mazoezi ya kiroho. Nyanyua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, naondoa roho ya uchovu. Natoka kwenye mipaka ya kichawi. Natoka kwenye mipaka ya kichawi. Natoka kwenye mipaka ya kichawi. Sitakuwa kwenye uonevu wao, sitakuwa kwenye mkandamizo, sitakuwa kwenye ulegevu, sitakuwa kwenye uvivu, sitakuwa kwenye usingizi, sitakuwa. Kila mkandamizo wa kichawi ulioniweka kwenye mipaka yao, ulioniweka kwenye utawala wao, ninatoka, ninatoka. Nyanyua sauti, ninatoka kwa jina la Yesu Kristo. Ninatoka kwa jina la Yesu Kristo. Sitasikia neno kichovu, sitaendelea kichovu. Ninamaliza kwa nguvu maombi haya, ninayamaliza kwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Nayamaliza kwa nguvu. Sitakuwa dhaifu. Mimi ni jeshi la Bwana, mimi ni kamanda, mimi ni mwamba kama mwamba alivyo mwamba kwa jina la Yesu Kristo. Oh, nainua sauti ya vita. Oh, jina la Yesu Kristo. Naendelea kuwapiga piga hata hawatasimama kwenye uchawi wao, na wapiga piga kwa jina la Yesu Kristo, na wapiga piga, nakamata mchawi, nakamata, nakamata, nakamata mchawi. Oh, kwa jina la Yesu Kristo, lazima akamatwe wiki kwa jina la Yesu Kristo. Akamatwe anayeniroga, akamatwe anayenifunga, akamatwe anayeiba nyota yangu kwa jina la Yesu Kristo. Akamatwe, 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 akamatwe kwa jina la Yesu. Amen. So inaonekana wengi mmeshambuliwa mlipokuwa mnaomba nje kwa sababu mmekuwa dhaifu. Unapokuwa dhaifu baada ya kuomba, ujue umeshambuliwa. Sema, Roho wa Mungu niuishe kwa mafuta ya kuuishwa, nitie nguvu baada ya kuwa dhaifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa tuliona ya kwamba wachawi unawakamata kupitia ndoto. Leo hii nikikwambia omba kwa nguvu, kama hujaona chochote au ina msukumo mkubwa sana. Lakini ukiona na ukajua kabisa ulichoona ndivyo kilivyo, unakuwa na msukumo wa kuomba kwa nguvu. Lakini pointi zingine nilizitaja, leo nisizitaje, niseme hivi, nirudi kwamba jifunze kufanya vitu kwa nguvu. Kwa sababu wachawi kama walivyomchukua Yesu, unaona shetani anamchukua Yesu anampeleka sehemu. Mchawi ana uwezo wa kumchukua mpendwa akampeleka sehemu, akamchukua mpendwa akampeleka sehemu kwenye ndoto, akampeleka sehemu akiwa ibadani. Unalala usingizi ibadani, kumbe wachawi wanakupeleka sehemu. Unawaza mawazo ya ajabu ajabu ibadani, kumbe wachawi wanakupeleka sehemu. Lakini swala sio kupelekwa sehemu. Swala sasa ni kwamba wakikupeleka, je, una uwezo wa kuwa na nguvu ya kurudi kwenye utawala Mungu aliyekupa, kwenye nafasi Mungu aliyekupa? Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanapenda kutawala, na kazi yao ni kuhakikisha, sema amen, unatawaliwa na nguvu fulani. Unatawaliwa na nguvu fulani, ambayo hiyo nguvu inapokuja kutawala inakuja kukuibia baraka fulani. Yohana 10:10 anasema mwizi aje, wachawi ni wezi. Labda kama ilibidi uwe na amani jioni ya leo, wanakuibia amani kwa sababu kuna nguvu wameituma itakayoiba ile amani. Labda ulitakiwa uwe na faida fulani au uwe na mpenyo fulani au uwe na Mtu fulani kukusaidia fedha au kusaidia, wanakuibia kile kitu. Kwa unakuta mtu anaishi maisha yaliyo na kichekesho, maisha ambayo hayaendi. Alitazamia mazuri, yanakuja mabaya. Sasa kazi ya ufalme wa Mungu ni kukuhakikishia nguvu itakayokufanya usiibiwe wala usipolwe. Andika, haki yako usipolwe. Kama unafunga taa, funga haraka. Unataka watu wakuangalie kama nabii? Funga haraka ndugu, usifanye kazi hivyo. Ila kama haufungi haraka, ukae ujifunze na wewe. Fanya kazi hiyo dakika chache sana. Okay? So jifunze kuwa mtu wa nguvu za Mungu. Kuwa mtu wa nguvu za Mungu ni maamuzi ya kufanya maagizo kwa bidii. Kama unajifunza, jifunze kwa bidii. Ndio maana nakwambia andika, manake uwe busy. Sio umekaa kaa tu unashangaa. Mtu mwenye bidii anajibidisha kufanya kazi ambayo itamkipu busy ili awe na shabaha katika kila anachokifanya, kusiwe na kugeuka kulia wala kushoto. Kwa mfano ukiwa unaandika hivyo utaiona simu hata saa ngapi. Lakini watu wengi ibadani simu ipo on, ikilia ameisikia, hawezi hata kuifunga. Huyo mtu ibada yake ni dhaifu, iko chini ya wachawi. Lazima uwe na nguvu. Lazima uwe na nguvu. Sema amen. Lazima uwe na nini? Na nguvu. Kiasi kwamba unasahau mambo mengine. Wafilipi 3:13 Paulo anasema na yasahau yote yaliyo nyuma na yachuchumilia yaliyo mbele. Mtu anayefanya kitu kwa nguvu hana mahangaiko mengi sana kwenye moyo. Ndio maana Yesu alisema msisumbukie, kwa sababu kuna masumbufu yanakuja ya kutafuta chakula, ya kutafuta kama unatafuta ada, ya kutafuta kama unatafuta hela ya pango, ya kutafuta sijui nini mahusiano. Kuna mahangaiko mengi ndani ya moyo wa mtu ambayo yanazuia nguvu ya Mungu isipite kwake. Na hii unapojikana yale mahangaiko unayaweka yote pembeni, kwamba hata kama nahitaji hiki Yesu atanisaidia, hata kama namhitaji fulani Yesu atanisaidia, lakini sasa mimi nitakifanya cha Yesu ili Yesu ayafanye ya kwangu. Huko ndio kujikana. Unampa Yesu mahitaji yako ili Yesu yeye aweze kushughulika nayo, alafu wewe wakati Yesu anashughulika na ya kwako unaingia kwenye agizo lake. Maana ukiendelea na maisha ya kutaka kila kitu upambane wewe, utaweza? Uwezi. Yohana 15 inakupa unyenyekevu. Mstari wa 5, bila Yesu huwezi kufanya jambo lolote. Iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwa mume wako. Unanunua mpaka nguo za kuvaa uchi kitandani ili umsaidie mume wako kuvutiwa asiende kwa mwanamke mwingine. Huwezi kumzuia. Lakini utakaposema najikana, sitakuwa na mahangaiko ambayo yatanifanya mbaya nishindwe kuomba. Yaani unaomba unamfikiria mume wangu, hivi mume wangu nitamridhisha na nini? Jana nilimpikia viazi halafu nikamkisi kisogoni, nitamridhisha. Kwenye maombi unafikiria mambo ya kitandani. Huwezi ukawa na nguvu ya maombi. Ila maombi yakiwa na mawazo ya neno la Mungu, kwamba nabii amesema wachawi watakamatwa, na wewe Biblia inakwambiaje? Inakwambia katika Mika 5:12, nitakatilia mbali uchawi. Mbali. Na wewe unaanza kuliwaza lile neno, uchawi utakatiliwa mbali, unaoharibu biashara, unaoharibu tabia, unaoharibu maombi yangu, unaoharibu familia yangu, unakatiliwa mbali mbali. Unapoomba chini ya uvuvio wa wazo la Mungu, mateso ya wachawi hayainuki tena, yanakomeshwa. Na yakishakomeshwa, Mungu sasa baada ya kukomesha uchawi wao anawakamata na wanaofanya uchawi ule ili wasiinuke. Wamisri mliowaona hamtawaona tena. Sema amina. Umeona amina yako inavyotoka kama mtu anayepepeta pumba apate chenga za mchele. Amina ni dhaifu. Na wengine hivyo hawajawahi kufunga jioni. Mwingine anawaza hivi kweli nitakula kesho? Yaani ndio mdhaifu hivyo. Sasa okay.
Unawezaje ukawa na nguvu kama tu mawazo yako yanaelekea chakula? Kuna watu ni dhaifu, ni kama wasipokula watakufa. Yaani atakufa, atalazwa seketure. Unajua usiwe dhaifu. Jifunze kuwa mtu wa nguvu. Mtu wa nguvu yuko tayari ajitese ila apate. Sawa binti yangu, apate haja zake. Nataka haja ya utajiri. Okay, kuna wachawi wanasimamia utajiri wangu. Nabii amesema wataangamia na kukamatwa. Kwa ninajikana kwenye maagizo yaliyotolewa ili nipate haja yangu. Be strong. Hasa kwenye maamuzi ya ndani. Wengine tunaomba nao hapa, anawaza jinsi ya kwenda kula sahani tatu ambazo atakuwa analia kule ambako yule anayesali naye hatamwona. Watu ni waovu, wanajaribia wenyewe nafasi ya ushindi kwa sababu ya kuwa dhaifu kwenye maamuzi. Unaweka maamuzi, sitakula, sitalala usingizi kwenye maombi, nitaomba mpaka nifuate mwongozo wote, alafu nione nikisimama kwenye nafasi yangu Mungu atafanya nini. Umeona? Sio unaomba alafu unajichanganya na mambo mengine. No. Ili upate matokeo lazima uwe mwenye nguvu kimaamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Mchawi ana nguvu kwa sababu umeona mchawi habakizi hata boxer, kwamba nimeamua kuruka usiku wa leo ila nitabakiza boxer, nivae boxer. Anaenda uchi. Aidha atakamatwa au hatakamata. Ni mwenye nguvu kwenye maamuzi, hata maamuzi yanayomhatarisha. Unajua wachawi huwa wakikosea jinsi ya kurudi, wengi ndio wanasema fulani amekufa ghafla. Oh, tulimpenda sana ndugu yetu. Kumbe alikosea mahesabu ya kurudi wenye mwili. Lakini wanajihatarisha. Wanafanya hayo maamuzi ya kutoka kwenye miili yao ili waende ulimwengu wa roho na kuwaroga watu. Sasa mpendwa, huwezi ukajihatarisha ukatoka kwenye urafi wako. Huwezi ukajihatarisha. Mgeukie mwenzako mwambie, wewe unafunga kwa uaminifu au unaomba tu? Acha kujidanganya. Mungu hadhihakiwi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapofanya kitu cha kiroho ni vizuri kuwa wenye nguvu kwenye maamuzi. Maamuzi unayoyafanya yataamua unachokifanya kiwe na nguvu. Lakini kama maamuzi ni dhaifu, utakachokifanya pia kitakuwa dhaifu. Unanisikia ninachosema? Kwa sababu mara zote wachawi wanaanza kutawala mawazo yako. Unaenda wapi? Unafanya nini? Utakifanyeje kitu kwa namna ipi? Kwa namna ipi? Sema amen. Sema haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Tena sema kwa jina la Yesu. Nipe nguvu ya kusimamia nilichoamua kukifanya. Tena nipe nguvu ya kusimamia nilichoamua kukifanya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Twende tumalizie hapa mstari wa 30. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ni ngao yao wote wanaomkimbilia. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye ananifanya kamilifu njia yangu. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kurungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, na mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Sema, ananifundisha mikono yangu vita. Tena tena ndio tena. Kwa ulimwengu wa leo vita hatupigani. Kabla ya kupigana tunajifunza. Ndio maana unajiuliza, nabii ametuita kwenye maombi ya kuangamiza wachawi, lakini kwa nini anatufundisha? Kwa sababu Kila hatua ya vita lazima ujifunze. Kila hatua ya vita lazima ujifunze. Unaandika, kila vita ina awamu, ina kiwango. Kila vita ina namna yake. Na kila namna na kila kiwango lazima vita hiyo ujifunze. So kila siku tunapokuja hapa tunamuuliza Mungu, leo tunaenda kwa mkondo upi, kwa namna ipi? Tukifanya tu maombi pasipo mwongozo wa mafundisho yake, shauri lake limetuacha, na shauri la Mungu likikuacha, hauwezi ukaweza vita ya roho. Hauwezi ukashinda vita ya roho. Kwa sababu adui anabadilisha mbinu kila siku. Sema amen. Kwa mfano, mtu mmoja alikuwa anashindana na wachawi sehemu fulani. Nisikilize kwa makini. Akajifunza kwamba maombi ya usiku ni mazuri. Kwa walikuwa wanakuja wanamtembeza koridoni, wanamlisha makaratasi na vitu vingine, ila ameokoka. Alipoanza kuomba, kilichotokea ni kwamba wakija kumchukua kufanya hizo nani, wanapigwa na shoti. Amen. Akaendelea kuomba usiku, akaendelea kuomba usiku. Alivyoendelea kuomba usiku, sema amen, walishindwa kabisa. Wakaenda kwenye kikao mlimani wachawi kwamba huyu mtu ametushinda. Wachawi wakasoma udhaifu wake mwingine uko wapi? Uko kwenye chakula. Sema amen. Kwa usiku aliwashinda, ila wakaja wa njia ya chakula. Walikuwa wanafanyeje? Kama hivi ibada inaendelea. Mariamu yuko wapi? Mariamu yuko wapi? Mariamu hayupo. Hakuna anaitwa Mariamu hapa. Ni wewe. Na kutolea unabii sasa. Watoto wako wanapewaga hivi vyakula. Mariamu yuko wapi? Watoto wako wako wapi? Umeacha nyumbani? Eh? Kwa sababu nimesikia sauti kama Mariamu watoto wake wanavyopewa chakula na wachawi. Binti wako wa kazi kwa? Una binti wa kazi? Eh?
Ni mtoto wa dada yangu nakaa naye.
No, Mariamu nayemuongea atakuwa ameondoka. Ana watoto watatu. Sawa? Sawa.
Mimi pia na watoto watatu.
Na wewe una watoto watatu?
Eh.
Oh. Labda ni wewe.
Nisaidie baba.
Kuna mtu unakaa naye Israeli anapewa vitu vya kuwapa watoto ila wewe hujui.
Nisaidie.
Kwa hao watoto unawaombea, lakini kuna vitu vinawarudia. Kama Mariamu watoto wake wanavyopewa chakula. Okay. Nitakuona. Nitakuona baada ya ibada, ukae tu. Sasa wakati natoa mfano, Roho wa Mungu ananipa roho ya unabii. Kwa sababu nani ana mtoto ambaye anatoa choo ngumu? Mtoto anatoa choo ngumu. Nitoe mfano, maana hivyo ni vifungo vya wachawi. Hii watu wanafikiri ni wewe mwenyewe. Eh?
Mdogo anajisaidia choo kigumu tangu utoto wake.
Choo ngumu. Unaona? Oh my God. Okay, kama upigi makofi nenda na mganga wako. Ila mpe makofi Roho Mtakatifu. Sasa umeelewa kwamba namsikia Mungu. Kwa sababu kama natoa mfano ila ni unabii. Ni nini? Alafu sikujua ni mtoto wake mwenyewe, kwa sababu Roho wa Mungu ananiambia mtoto anapokuwa anapata choo ngumu ni uchawi, sio tu kwamba mfumo wake wa mwili hauko sawa.
Kumbe ni yeye mwenyewe muhusika nilianza naye. Unanielewa ninachokisema? Labda Roho wa Mungu anakuhamisha kwamba anayekufundisha sio mwalimu, ni nabii. Usilalilale usingizi. Sema amen. Asante Mariam kwa kuwepo. Ukae. Nitamsaidia huyo mtoto. So umeomba usiku, umewashinda. Lakini mchana wanaanza uvizia. Huyo ni Adelina amekuja ni sana. Mchawi anabeba barafu, pipi, hata karanga. Karibu, karibu. Ukila vile vitu tayari umefungua mlango. Ndio maana mtu aliyeokoka lazima awe na power, nguvu isiyo ya kawaida ambayo chochote ambacho sio sawa utakosa amani nacho. Alama mtu amekuja kwa wema anakwambia naomba nitumie simu yako, kama utakosa amani usimpe. Kama mtu anakwambia naomba mtandio wako niende nao nyumbani, kama utakosa amani usimpe. Kama mtu atakupa vitu na Roho wa Mungu anakwambia kabisa usile na unakosa amani, usivile hivyo vitu. Mimi vijana wangu nimewafundisha, wanajua wapendwa hapa huwa wanawapa vitu vingi, lakini wale wenye uwezo wa kiroho mara nyingi huwa hawavitumii vile vitu. Na mimi niwaambie tu, mara nyingi vitu ambavyo mnanipa sio kwamba huwa navitumia kama Mungu ameniambia usivitumie. Alama ulinipa kwa nia nzuri. Sijui kama unanielewa ninachosema. Lazima mjifunze kuwa watu wa vita. Ili andiko ni la muhimu sana, ndio maisha ya Mkristo. Maana maisha ya Mkristo ni vita. Paulo alipokuwa anamaliza mwendo wake duniani alisema vita vizuri vya imani nimevipiga. Kwa tupo kwenye mapigano ya vita. Ndio maana Yesu anasema hivi katika Mathayo 10:34, sikuja kuleta amani, nikuja kuleta wow, vita. Yaani hapo ulipo umeomba hivi, kuna kitu kinashindana na wewe, usije kuomba tena. Si unakumbuka wale wadada waliokuja usiku? Ile siku usiku wa jana hawajaja. Unajua kwa nini? Wanaomba ni kama dunia ndio inakuja kuchukuliwa na Yesu. Waliomba wadada fulani hapo. Lakini kwani siku ya pili walionekana? Hata ngumi unayomrushia shetani, kuna nguvu zinajiandaa usirushe ngumi hiyo tena. Hata sauti unayomfukuzia mchawi, kuna nguvu zinajiandaa usimfukuze tena mchawi tena. Kwa wanakuotea. Wao ni waviziaji. Kama hujajifunza upigana vita, utajipongeza umefanya vizuri, wanakuangusha. Unanielewa ninachokisema? Ndio maana leo unamwona mtu yupo kanisani, wachawi wanamwangalia tu, umejifanya hivi umeokoka, tutaona kesho kama utaendelea. Sema amen. Sema haleluya. So jifunze. Jifunze kuwa mtu wa vita. Na kaa katika hali ya kujifunza vita. Hautakuwa mbishi, utakuwa mtu wa kufuata maelekezo. Ndio maana wanajeshi sio wabishi. Akiambiwa nyanyua mguu, hey, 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 hey. Anaenda mwendo ambao kamanda anaongoza. Haendi mwendo wa kwake. Mwambie mwenzako, wewe ni askari wa Yesu. Kwa nini siku nyingine haonekani badala? Ndio maana utakufa vibaya. Hata kama unasali, kama haufuati maelekezo na ukai chini ya maagizo, huwezi ukaishia vizuri, iwe kiafya, iwe kiuchumi, huwezi ukaishia vizuri kwenye eneo lote la maisha. Mwambie mwenzako, hata kama utaombewa sana, ila kama utaacha maagizo, huwezi kuishia vizuri. Huwezi kuishia vizuri. Umenisikia? Umenisikia? Kuna haja gani? Sema amen. Ya kuanza vizuri na kuishia vibaya. Yaani safari umeanza nayo vizuri hapa Mwanza, kufika Musoma unalala porini, gari limeharibika. Kuna haja gani? Kuna haja gani?
Maisha yako yasiharibike kwa kukosa nidhamu. Sema amina. Jifunze, sema nijifunze kuwa mwanafunzi wa Yesu, na nijue kabisa maisha haya ni vita. Sema mimi sio kanisa, mimi ni vita. Mimi ni vita. Mimi ni vita. Amwe a war. Mimi ni vita. Kwenye kizazi hiki mimi ni vita. Mimi ni vita. So Mungu anapoleta wokovu amekuja kuleta kupinga. Wokovu unapinga matusi, unapinga umaskini, unapinga uasherati, unapinga dhambi, unapinga kuonewa, unapinga magonjwa, unapinga chochote kisicho cha Mungu. Ndio vita. Vita maana yake nini? To oppose. War is to oppose. Vita ni kupinga. Ndio maana hata ukileta ndugu yako kichaa tunapinga kwamba hata kuwa kichaa. Ukileta sijui nini tunapinga. Oh, unajiuliza, jamani, mbona jamii inakubaliana na vichaa? Sisi hatukubaliani nao. Tutafanya vita mpaka kichaa awe sawa. Afadhali anayesema ameni labda amenielewa. Maana wengine wameanza kurogwa. Sijui hapo nje kulikuwa na vita gani. Utulie, tunajua muda umeenda, lakini uwe na utulivu. Utulie tu dakika chache naenda umaliza. Ila nataka nikuwekee kitu kitakachokusaidia. Usipokomaa ukajua maisha haya ni vita, utafanya vizuri kesho, utaanguka kesho kutwa, na utamlaumu Mungu, mbona niliishi vizuri, nilitoa sadaka vizuri, niliomba vizuri. Lakini maadui ni wafuatiliaji. Wataangalia siku ambayo hautaki kufuata maagizo. Wataangalia siku ambayo hutaki kuja ibadani. Wataangalia siku ambayo unajifanya unaweza kwa sababu. Wow! Unapoingia kwenye ulimwengu wa vita, maana yake umeamua kujidedicate, kujitoa kabisa. So anakufundisha vita. Anakufundishaje vita? Sema amen. Sema amina. Okay, wangapi wamewahi kuona mamisi? Mamisi. Wangapi mamisi, misi Mwanza, Tanzania, misi Mbeya? Umewahi kumsikia au kumwona? Ipunga mkono. Maana kuna watu wanajifanya walokole, hawawezi kupunga eti mkono. Okay, mamisi wanachukuaje taji? Maana na wewe una taji ya kumkamata mchawi wiki hii. Ila utaichukuaje? Miss, tembea kama miss. Tembea kama miss, simama. Tembea kama miss. Hujawahi waona wanavyotembea? Ah, huyu ametokea Bariadi, ukae chini. Unaona? Misi anatembea mwendo fulani ambao utaonyesha umbo lake yeye ni modo. Okay? Hatembei kawaida, anatembea mwendo fulani ambao ule mwendo anajifunza, sio anatoka nao kwao. Yale ni mapambano, sio wanakuwa labda 25 au 20. Ili awashinde wengine lazima azingatie yale maagizo, sio tu sura aliyo nayo, namna anavyovaa, namna anavyotembea. Sema amina. Ndivyo ilivyo na wewe. Umenielewa ninachosema? Hiyo ndoa kuna watu wanaishindania. Huo uchumi ulio nao hata kama hujui, kuna watu wanaushindania, wanaitwa wachawi. Hicho kipawa, hiyo nyota ulionayo, kuna watu wanaitaka kama wewe unavyotaka. Hayo mafanikio kuna watu wanayataka kama wewe unavyotaka. Kwa kuna mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.